Wow, hatimaye kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Mungu wa mzee Timbatimba, Mungu wa Yolanda, Mungu wa Bikesi, ndio huyu huyu ambaye ametukutanisha mimi na wewe. Kwani hujawahi kusikia kwamba Mungu wa miungu? Yaani ndio baba lao, alafu wengine ndio wanafuatia. Kwa hiyo tusonge mbele tuweze kufahamu yapi yatakayoendelea baada ya mama na mwana kuonana. Yaani Yolanda pamoja na Shamsa wameweza kuonana. Kwa hiyo kikubwa nataka kujua, je, Belinda atafanya nini kuendelea kumaintain status yake kuhakikisha kwamba anaivuruga familia? Kwa hiyo tunaendelea msikilizaji, langu jina Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Asiyezungiza. Basi walikumbatiana kwa nguvu huku kila mmoja akiwa na mchanganyiko wa hisia za furaha na huzuni ndani yake. Shamsa alisema kwa uchungu sana, nilijua nimeshakuacha binti yangu Yolanda. Sikujua kama nitakuona tena mimi. Asante Mungu wangu. Oh, siamini kama nimetoka kwenye kile kifungo jamani. Asante Mungu. Yolanda alisema, mama, siku ile tuliokuzika nilijua nimeshakupoteza. Kila siku nilienda kulia juu ya lile kaburi mama, nikiamini umelala pale mama. Kukuona ukiwa hai kwangu ni zaidi ya muujiza ambao sijawahi kuuona hata kwenye vitabu au simulizi mama. Shamsa akasema ya kwamba Yolanda alimwambia kwamba mama, usiseme chochote mama. Najua kila kitu. Najua kila kitu, ndio maana sijashangaa niliposikia sauti yako kwenye simu. Nilijua kuwa upo hai na tukafanya juhudi za kukupata mama. Shamsa akasema, ulijuaje kama nipo hai mwanangu? Na umesema umefanya juhudi za kunitafuta, we na nani? Baba yako ama? Yolanda kabla hajajibu hilo swali, alimtazama mama yake ambaye alionekana kuwa na majeraha hadi usoni. Moyoni aliumia sana. Akamwambia, njoo kwanza tukae mama. Basi walisogea sehemu ya kukaa. Yolanda alimwambia mama yake ya kwamba mama, nilijua kuwa upo hai siku niliyopokea barua kutoka kwa ndege wa ajabu. Shamsa hapo alikumbuka ile siku aliyoandika barua kwa wino wa zafarani kisha akaitupa nje alipokuwepo ndege. Aliuliza kwa mshangao kwamba ina maana ulipata ile barua Yolanda? Yolanda akajibu, ndio mama. Ndege aliniletea na niliuona mwandiko wako nikaamini ni wewe upo hai. Nikiwa kwenye jitihada za kutafuta ukweli, Mungu akasaidia tukamfuma Belinda mwenyewe akiongea na simu na mganga kuhusu kukumaliza wewe. Kikweli mimi sikuwa na njia ya kuzuia hilo kwa muda ule, ila ndipo alikuja mama kunisaidia. Shamsa akauliza, mama yupi? Sasa wakati huo Yolanda aliliona gari la Jamali kwa mbali na kuja. Aliinuka kulisimamisha gari walipo wao. Yolanda alimwambia mama yake kuwa hawa hapo waone ndio ambao wamenisaidia kwenye vita mama. Shamsa alitazama kwa makini ili aone huyo atakayeshuka hapo ni nani. Basi alimuuliza Yolanda, hao wanaokuja ni kina nani? Yolanda akasema, subiri kidogo ashuke mama, utajua tu. Baada ya sekunde kadhaa, Jamali na Kazija walishuka kwenye gari. Shamsa alishtuka sana alipomwona dada yake. Tayari hisia zilishamwambia kuwa huyo ni dada yake kabla hata hajamuona vizuri kutoka na giza. Kazija alipomkaribia mdogo wake alishindwa kujizuia, akaanza kulia huku sasa akiinua mikono yake ili amkumbatie. Shamsa hapo hapo alianza kuimba ile nyimbo ambayo waliimba na ndugu yake huyo alipokuwa dogo. Ndio wimbo ambao Shamsa alikuwa anauimba sana alipokuwa kafungwa kwenye chupa. Asa hiyo nyimbo ilikuwa ni very emotional kwa wote ambao walikuwa hapo, sababu ilihusu ndugu kusaidiana kipindi mmoja akiwa kwenye matatizo. Shamsa alisema ya kwamba dada, nilikuita sana huku nikiimba huo wimbo kipindi nimefungiwa ndani tu ya chupa kama mdudu. Mama aliwahi kusema kuwa huu wimbo tukiimba kwa hisia kipindi ambacho mmoja wetu ana matatizo, basi unasafiri na kupeleka taarifa. Hebu niambie dada, ni kweli? Kazija akasema ndio mdogo wangu. Nilikuwa nimelala usiku nikakuota unaniita huku ukiimba huo wimbo Shamsa. Ni kweli Shamsa, ni kweli. Basi wawili hawa walikumbatiana tena huku wote wanalia. Ni muda mrefu sana tokea watu hawa wakumbatiane hivyo, sababu walitengana muda mrefu sana na hatimaye ndio wanakutana leo. Wakiwa katikati ya kilio, Kazija akasema ya kwamba mdogo wangu, sasa hivi nipo tayari kwa chochote utakachotaka, sitokataza, sitokununia, nitakuunga mkono, ili mradi tu usije kuniacha tena Shamsa, baki na mimi. Shamsa akasema, dada, sitaki chochote zaidi ya kuishi na wewe tu. Maisha yamenipa nafasi ya pili ili kurekebisha nilipokosea, na nimegundua nilikosea kugombana na wewe dada yangu. Yule niliyemkimbilia ndio kasababisha almanusura nipoteze maisha. Dada, sitokudharau tena dada yangu. Chochote utakachosema Nitasikiliza. Naomba nisitenganishwe na wewe tena dada. Ese, Shamsa alilia sana. Yaani hakuamini kama yupo hai tena. Na tena kaungana na wapendwa wake. Kila mara alikuwa anafinyafinya macho ili aone kama anaota au ni kweli. Yolanda alimgeukia Jamali wake akamwambia kwamba hatimaye tumelikamilisha hili. Asante sana Mungu. Jamali naye akasema ya kwamba ya alhamdulillah tumempata, tuache kwanza wafurahi. Yolanda alimnongoneza Jamali akamwambia apigie simu watu wake wamwachie Vero, maana mama yao kashaachiwa huru. Basi Jamal alisema subiri kwanza tuone, maana mama mkubwa alipigiwa simu na mganga wake akasema mama yako kavutwa na kisomo na wala hajaachiwa huru. Yolanda alishangaa sana akasema, ha, kumbe sio Belinda aliyemwachia huyu? Jamal akasema ndio, ila ngoja tuone, tukijiridhisha mama yako hana hatari wala mtego wote tutamwachia Vero. Kwa sasa tunaelekea Tanga, tumeambiwa tumpeleke mama yako huko kwanza. Yolanda akasema sawa, asante sana Jamal, umesimama na mimi tokea siku ya kwanza hadi leo. Jamal akajibu, sababu nakupenda sana Yolanda yangu. Yolanda akajibu, thank you, I love you too. Basi akakumbatiana tena na tena. Asubuhi Belinda alimpigia simu Yolanda mara kwa mara, ila hakumpata hewani. Alijawa na hofu sana. Belinda alisema ya kwamba hawa wajinga hawajamwachia mwanangu hadi sasa hivi. Ngoja nimpigie shangazi. Akampigia simu shangazi yake Kesi. Belinda akasema, "Halo shangazi, vipi huko mganga amesharudi nyumbani? Yaani na hofu sana juu ya mwanangu." Bikesi akasema usijali, babu ameshamvuta Vero, muda si mrefu atarudi nyumbani. Belinda akasema, oh asante, vipi kuhusu Shamsa? Bikesi akasema huyo babu akasema tutamuua huko huko, ila nataka ipatikane nguo yake na ya Yolanda. Kwanza mshughulikia swala nilokuambia jana la huyo mzee kulala kwa muda, alafu mengine tutamaliza. Belinda akasema, oh nashukuru sana, nashukuru sana kama mwanangu atarudi. Mwambie babu mimi namtegemea sana jamani kummaliza Yolanda na Shamsa haraka sana. Bikesi akasema sawa, vipi umeshapata cha kufanya kumtuliza Mr. Kari? Belinda akasema ndio shangazi, kuna dawa hapa nimeipata jana usiku ule ule, nimeweka kwenye chakula ninachompelekea hii asubuhi. Nimeambiwa akitumia hii dawa ubongo utatikisika kidogo, hivyo atakuwa kwenye koma. Bikesi akasema vizuri, kila kitu kitakuwa sawa Belinda, tutamaliza tu hao. Yolanda na mama yake watakwisha tu kabla Mr. Kari hajaamka. Vipi kwanza hajaja naye nyumbani? Belinda akasema hawajaja huku. Nahisi atakuwa kampeleka huko kutoa na kuishi yeye hadi babake apone. Hebu ngoja niingie kwanza chumbani kwa Yolanda kuchukua nguo yake, maana zipo alizoachaga. Na Shamsa naye zipo nguo zake store. Nitawatumia kwa basi malizie kazi huko huko ya kuwaua. Bekesi akasema vizuri, fanya hivyo haraka sana kabla hawajaja hapo nyumbani. Belinda akasema sawa. Baada ya kumaliza tu kuongea na simu, Belinda alienda chumbani kwa Yolanda, akachukua kanga yake moja, kisha alienda store akachukua akavuruga mafurushi ya nguo za Shamsa zilizohifadhiwa huko, akapata kitenge. Alifunga hizo nguo vizuri kwenye mfuko kisha huyo akatoka. Alianza kupitia stendi kutuma ule mzigo. Alipomaliza ndo akaelekea hospitalini. Alipofika huko, Belinda alimkuta daktari wodini, akamuuliza mgonjwa vipi anaendeleaje. Daktari akasema kwamba atapata ahueni kidogo kidogo, maana mshtuko aliopata ni mkubwa sana. Kwa sasa hawezi kuongea, sio kwamba eti amepooza, hapana, ila tu ni kama yupo tu kwenye bumbwazi wa kisaikolojia. Kwa hiyo atakuwa sawa tu, usijali, muda si mrefu atakuwa sawa. Belinda akasema atakuwa sawa, umesema kwamba atakuwa sawa? Daktari akasema ndio, mpe tu story apate nguvu kidogo, itamsaidia kurecover haraka. Belinda akasema sawa daktari. Asa daktari aliondoka akamwacha Belinda na mgonjwa wodini. Belinda alisogea kwenye kitanda alicholala Mister. Alikuwa amekaa macho ila machozi yanamtoka. Belinda alimbusu Mister kwenye paji lake la uso. Akasema kwamba pole mpenzi wangu, utakuwa sawa tu. Ulichokisikia jana sio ukweli, ni uongo, wala hakuwa yeye Shamsa. Mr. Kari alimtazama Belinda, alitamani aongee kitu ila ndo alishindwa kwa muda huo kama alivyosema daktari. Belinda alimimina ule mtori kisha alimuinua Mr. kidogo ili aweze kula. Alimpa kijiko cha kwanza ila Mr. Kari akakataa maana hakuwa na hamu ya kula. Belinda alimwambia kwa upole kwamba kula mpenzi wangu, huwezi kurecover kama hutokuwa na nguvu ya mwili jamani. Haya kula kidogo basi mpenzi wangu ili upate hata nguvu, uinuke hapo kitandani. Mr. Kari baada ya kuambiwa hivyo alikubali, akafungua mdomo na kuanza kulishwa mtori na Belinda.
Bila kujua kuwa mtori huo una dawa kali sana ndani yake. Kali mno. Belinda alimnywesha mtori wa kiasi cha kushiba. Alipohakikisha Mr. katosheka, alimfuta uchafu wa chakula, akampa na maji ya kunywa ashushie. Moyoni alijisemea kuwa nisamee sana mpenzi, imebidi nifanye hivi sababu sitaki kupoteza. Belinda alimwambia Mr. Kari kuwa haya, pumzika, acha niende polisi nikafuatilie kesi ya Vero maana bado hajarudi nyumbani. Mr. Kari hakuwa na nguvu ya kujibu chochote, hivyo akaisha tu kujibu ndio kwa kutingisha kichwa. Baada ya Belinda kuondoka, Mr. Kari alikaa kwa muda wa kama lisali moja hivi, kisha usingizi mzito ulimchukua akalala zake. Nesi alipokuja kumkagua, akamkuta amelala na dripu ilikuwa inaenda tu vizuri. Basi naye akamwacha apumzike, hakuwa na hofu yoyote. Binti Vero alikutwa amelala barabarani bwana, huku akiwa hajitambui. Wapita njia walikuwa wanamshangaa tu huku wanauliza kwamba vipi jamani, huyu binti katokea wapi huyu? Au kagongwa na gari usiku? Je, ni mzima au? Basi watu wakaanza kusema labda dada huyu ni alilewa sana bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni maswali na majibu ya wapita njia. Mmoja alijitoa mwanga akasogea pale alipolala Vero, kisha akaanza kumwamsha. Vero alishtuka baada ya kuamshwa, na ndipo alijikuta amelala hapo chini huku watu wamemzingira. Aliangaza wewe huko na huko ili aone kama kuna anayemfahamu hapo, lakini hakuwepo. Vero alianza kukumbuka kilichotokea usiku wa manane huko mkia leo. Sasa kilichotokea ni kwamba turejee wote kwenye kumbukumbu msikilizaji. Alikuwa kafungwa kule alikotekwa, mara ghafla tu kuna nguvu ilikuja ikamvaa ikamfanya akaweza kujifungua kamba na kuwapiga walinzi waliokuwa wanamlinda pale. Baada ya hapo alitoka kifungoni akaanza tu kuzurura ovyo barabarani bila kujua anapoenda ni wapi. Alifika barabarani akajihisi amechoka sana, na ndipo alidondoka chini na hakujua tena kilichoendelea. Vero yeye hajui chochote kama nguvu iliyomuokoa imetoka kwa mganga kule kwa mzee Timba Timba. Basi bwana, binti aliinuka hapo chini huyo akaanza kukimbia huku akiita mama, mama. Vero alianza kukimbia ovyo huku sasa akiwa na hofu kubwa kuwa huenda wale waliomteka wanamfuatilia. Kwa bahati mbaya alipokuwa anavuka barabara ili aende ng'ambo, kuna gari ilimgonga bila kutarajia. Vero akadondoka hapo hapo akapoteza fahamu. Damu nyingi zilimtoka binti maana aliumia kichwani. Asa lundo la watu lilijazana hapo, kama mnavyojua tena barabarani ikitokea ajali. Wasamaria wema haraka wakashughulikia swala la Vero kukimbizwa hospitalini kwanza. Sasa upande wa hospitali, Belinda baada ya kumlisha mmewe alienda kukaa nje eneo hilo hilo la hospitali, huku sasa hofu ikiwa imemjaa. Wala hata hakwenda polisi kama alivyoaga kwa Mr. Kari, sababu anajua muda wote mwanesi atarudi nyumbani, maana ameshavutwa na mzee Timbatimba. Kilichomtatiza ni issue ya Shamsa kurudi na issue ya kumpa dawa Mr. Kari. Yaani kiufupi hakuwa na raha. Aliinuka akawa anaelekea kupanda gari aondoke. Alipofika karibu na eneo la magari, alikuta kuna gari imeingia hapo hospitalini inasubiri kitanda. Kitanda kilipoletwa, mtu ambaye ni majeruhi alishushwa kwenye gari huku akiwa hoi. Belinda sasa bila kutarajia alitupa jicho pale kitandani na ndipo akaona huyo majeruhi mwenyewe ndio mtoto wake Vero. Alipiga ukunga kwa sauti kali akisema mwanangu. Basi alilia sana akasema jamani, nini kimempata mwanangu? Akaambiwa amepata ajali, ngoja waishwe emergency haraka. Basi kitanda kililetwa, Vero akaanza kukimbizwa wodini huku sasa mama yake naye akifuata nyuma. Sasa huku Tanga bwana, Kazija, Shamsa, Yolanda na Jamal walifika kwa Tanga nyumbani kwa mzee Sisiri na ilikuwa ni mida ya asubuhi. Kazija alipomwona Sisiri alimpigia magoti chini huku sasa analia na kusema kwamba asante sana, asante mdogo wangu amerudi. Na ni huyu hapa Shamsa wangu babu amerudi akiwa mzima kabisa, asante sana. Yolanda, Shamsa, Jamal nao walipiga magoti kumuunga mkono Kazija kushukuru. Sisiri alitabasamu kwa kuona kisomo chake kimeweza kumrudisha yule aliyepotea. Kisha akasema ya kwamba sio mimi ninayepaswa kushukuriwa, bali ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndo ametaka hili litokee, na pia ndio aliyenipa hiki kipawa cha kuwa na uwezo wa kuiona yaliyopo gizani. Bi Shamsa, karibu tena ulimwenguni.
Bi Shamsa akasema, asante sana. Kama Mungu ameniokoa kwenye hili, basi sitaki chochote kwenye haya maisha zaidi ya kumwabudu yeye tu siku zote za maisha yangu. Nilikuwa nimeshaondoka duniani, watu wameniondoa, lakini yeye Mungu amenirudisha tena jamani. Sitaki chochote mimi zaidi ya kumwabudu Mungu tu. Oh, ubarikiwe sana we baba. Aliongea Shamsa huku analia. Sasa mzee Sisiri alimwambia Shamsa ya kwamba umeshuhudia muujiza mkubwa sana maishani, una haki ya kuwa hivyo. Usilie. Sasa nimewaita hapa sababu nataka tumalizane kwenye hili. Yolanda aliuliza, unamaanisha nini babu? Sisiri akasema, nataka kumpa Shamsa kinga sababu nahisi Belinda hatotulia. Wanaweza kujaribu tena kumuua au kufanya jambo jingine. Shamsa alisema, kama ni hivyo basi hiyo kinga iwe kwa sisi sote, sababu adui yetu ni mmoja. Mzee Sisiri alisema sawa. Yolanda hapo hapo alimkumbuka babake. Akamgeukia mama yake akamwambia kuwa nilimwacha baba hayupo kwenye hali nzuri. Nilimpigia simu dada wa pale nyumbani wakati tupo njiani, akasema baba yupo bado yupo hospitali. Nina hofu sana juu yake. Shamsa alimuuliza, kwa hiyo nataka kufanya nini? Yolanda akasema nataka kwenda mama. Shamsa akasema sawa, wewe shughulikia kwanza, kisha shughulikia kwanza mambo ya hapa, kisha nenda ukamwangalie na utanijulisha hali yake. Yolanda akasema, vipi kuhusu wewe mama, hutaki kwenda kumuona? Shamsa alikaa kimya kwa muda na kisha akasema ya kwamba kwa sasa mimi sipo tayari kukutana naye sababu bado nauguza maumivu ya usaliti ambayo aliyafanya kwangu na kugharimu maisha yangu, chanzo ni baba yako. Yolanda akasema sawa, na vipi nimwambie kama upo hai? Shamsa akasema sio hilo tu, utapaswa kumweleza baba yako kila kitu, ajue unyama niliofanyiwa na huyo ara yake ambaye alikuja kwangu akijitambulisha kama dada yake. Yolanda akasema sawa. Basi muda ulipofika walianza kufanyiwa kisomo cha kinga. Shughuli ilipoisha, Shamsa alimkumbuka yule ndege wa ajabu ambaye alimsaidia alipokuwa huko. Akasema ya kwamba do, nimekumbuka jamani, kuna ndege wa miujiza ambaye nilimuona huko. Yolanda naye kwa kuwa sasa anamjua huyo ndege, alichangia mada kwa kusema namjua huyo ndege mama, si huwa anaongea? Shamsa akasema ndio. Yolanda akasema na ndio aliyeniletea barua yako kwa mara ya kwanza. Ni ndege wa ajabu sana. Hata mimi nitamani siku moja nimshike kwa ukaribu, niongee naye, nijue katokea wapi na kwa nini ananisaidia. Sasa nilivyoenda kutalii kwenye makumbusho huko Kondoa, niliambiwa kuwa baadhi ya watu wa kule wanamwabudu huyo kiumbe. Sijui ni kiumbe cha aina gani kile. Shamsa alimgeukia Mzee Sisiri akamwambia kwamba tafadhali na kuomba kama ambavyo uliweza kunileta mimi hapa kutoka kwenye kile kifungo kwa uwezo wako uliopewa na Mungu, basi tafadhali naomba uniletee na yule ndege. Amekuwa msaada mkubwa kwangu, ni ndege wa ajabu kwa kutokea duniani. Nataka nimfuge, niishi naye, niwe nampa chakula mimi, iwe sehemu ya kumlipa wema wake alionitendea. Kule alipo nahisi hakutakuwa salama kwake, kama yule mganga akijua kuwa yeye ndio kanitorosha, wanaweza kumuua hata bila hatia. Mzee Sisiri alisema huyo ndege inaonyesha ni wa miujiza, yani ana kitu ndani yake, sio bure. Kwa kuwa umeniomba, basi usiku wa leo nitafanya kisomo kisha nitajua ni ndege wa namna gani na ametokea wapi. Sasa msikilizaji, kule Kondoa bwana, ilikuwa ni mida ya usiku. Mzee Timbatimba alikuwa amelala chumbani kwake. Sasa kuna ndoto ilimjia. Ndoto ilikuwa hivi: mida ya usiku mzee Timbatimba alipaki chawi akaenda kutua kwenye nyumba moja ambapo kulikuwa na mwanamke mjamzito. Humo ndani alimkuta mama mjamzito alikuwa amelala na mtoto wake wa kiume wa makamo kama miaka 3 hivi. Sasa mzee Timbatimba alianza kuivuta mimba ya yule mwanamke kwa kutumia pembe, kwa sababu alihitaji hicho kijusi kichanga kilichopo tumboni kwa ajili ya kazi zake za kichawi. Yule mwanamke alishtuka, akaanza kusikia tumbo linamuuma sana na mara damu zilianza kumtoka. Yule mwanamke aliita, msaada, tumbo langu mama, tumbo langu linauma. Mwanamke huyo alilia kwa uchungu sana, lakini hakupata msaada wote na damu ziliendelea kumtoka. Sasa mtoto wake wa kiume aliyekuwa akalala naye alishtuka baada ya kusikia kelele za mamake. Mtoto alipoangalia hivi pembeni alimuona mzee Timbatimba akiwa anavuta kitu kwenye tumbo la mamake. Mtoto aliweza kumuona mchawi sababu ni mtoto aliyekuwa kajaliwa uono, yani jicho la ndani, ila mama yake yeye hakuweza kumuona mchawi. Mtoto alipiga kelele akisema, mama, ona mzee Timbatimba anakutoa damu zako mama, ona. Basi mama akasema, nini? Nenda kamuite bibi yako, mimi sioni kitu mwanangu, nenda haraka. Kabla mtoto huyo hajatoka humo ndani, mama yake alipoteza maisha hapo hapo sababu alipoteza damu nyingi sana. Sasa mzee Timbatimba alipoona kaua na mtoto amemuona, aliamua kumbadilisha yule mtoto akamgeuza kuwa ndege hapo hapo, kisha Alimkamata akamwambia kwamba kwa kuwa umeniona mimi ni nani, basi kuanzia leo utaishi kama ndege ili usije kusema siri hapa kijijini. Ondoka na upotelee huko angani. Mzee Timbatimba alitoka nje akamrusha yule ndege akapaa angani. Kisha alirudi ndani akachukua kijusi kilichokuwa tumboni kwa yule mama akapotea nacho shwa. Mwisho wa ndoto. Sasa ghafla mzee Timbatimba alikuja kushtuka usingizini baada ya kuota ndoto. Macho alimtoka hatari, akajiuliza kwamba kwa nini hii kumbukumbu ya tukio la zamani imenijia leo kama ndoto. Mzee huyo alihisi hadi kiu. Haraka aliinuka kitandani akaenda kuchukua maji ya kunywa. Wakati anakunywa maji alisikia sauti ya ndege ikilia juu ya mti wa jirani uliokuwa karibu na kwake. Mzee Timbatimba alifunua pazia akachungulia, na ndipo alimuona ndege yule wa ajabu ndio yupo hapo analia kwa huzuni. Kabla mzee Timbatimba hajasema chochote, alimsikia yule ndege akiita mama. Mzee Timbatimba alishtuka sana, akauliza kwa mshangao, ha, ina maana yule mtoto ndio wewe? Aha, kumbe ndio maana unaharibu mpango wangu eh? Kumbe wewe ndio ule mtoto uliyemfanyaga ndege. Aisee. Mzee Timbatimba baada ya kuongea hivyo, yule ndege aliruka zake akaondoka bila kujibu chochote. Basi upande wa Tanga, mida ya usiku, Mzee Sisiri baada ya kumaliza kuwafanyia kinga kina Shamsa, aliwaambia wakalale, kesho wataondoka. Walikubali wakaenda kulala. Ye mwenyewe Mzee Sisiri hakulala. Alichukua vitabu vyake akavifungua kwenye kurasa ambayo alitaka mwenyewe. Kabla hajaanza kusoma, kwanza alisema ya kwamba ndege, wewe ndege unaelengwa na kina Shamsa popote pale ulipo, uwe mashariki, magharibi, kaskazini au kusini, kwa kisomo hiki ninachokisoma hapa, njoo uniambie wewe ni nani hadi unao uwezo wa kusaidia watu. Basi baada ya kusema hayo, Sisiri alianza kusoma visomo vyake. Alisoma takriban masaa mawili, kisha usingizi wa ajabu ukamchukua bila hata mwenyewe kujua. Hiyo ni sehemu ya tiba zake, msikilizaji. Sasa mida asubuhi kulipokucha, Yolanda na Jamal walijiandaa kwa ajili ya safari ya kurudi Dar. Walisubiri mzee Sisiri aamke ili wamuage, lakini hakuamka mapema. Yolanda alimuuliza mama yake mkubwa Kazija kwamba mama mkubwa, mbona mzee hajaamka hadi sasa hivi? Kazija akasema sijui, sio kawaida yake, huenda alichoka sana siku ya jana, nakumbuka alikesha anafanya kisomo. Hebu ondokeni mkawahi kujua hali ya baba yenu. Basi Yolanda akasema sawa mkubwa. Wakaambiwa pia mzingatie kutumia dawa za kuoga mlizopewa mkishafika tu Dar, ndio kinga yenu. Yolanda na Jamal walijibu sawa. Sasa Yolanda alienda kumwaga na mama yake. Shamsa alimsihi binti yake awe karibu na baba yake, asimwache mwenyewe. Na Yolanda akajibu, nimekuelewa mama, naomba uwe salama na kuacha na mama mkubwa, najua upo mikono salama. Shamsa akasema usijali mwanangu. Shamsa alipoangalia pembeni alimuona Jamal. Akamwambia njoo kijana wangu. Jamal akasogea. Shamsa alimuuliza Jamal, wazazi wako wako wapi? Jamal akasema hapo Zanzibar ndio nyumbani. Shamsa akasema oh, mashallah, natamani kukutana nao siku moja, niwapongeze kuwa wana mtoto mwenye upendo na huruma sana. Hata siku nikiwa sipo basi naamini binti yangu Yolanda yupo mikono salama akiwa na wewe. Asante sana kwa kumshika Yolanda mkono, asingeweza bila ya wewe Jamal. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia upendo wa dhati kwenu. Mungu atunze sana. Jamal alisema asante sana mama. Shamsa aliendelea kwa kusema ya kwamba mmoja wenu ni Mkristo, mwingine ni Muislamu. Kwa wema ambao Jamali umeufanya kwetu, basi mimi kama mama wa Yolanda naamua ya kwamba Yolanda atabadilisha dini kwa ajili yako kama sehemu ya kukushukuru. Sio ombi, ni amri nimetoa. Yolanda alishtuka kusikia hivyo, akasema mama, lakini akaambiwa hakuna cha lakini, nimeshatoa tamko Yolanda. Siku yoyote mkitaka kufunga ndoa basi Yolanda utamfuata mwenzio, haina pingamizi. Jamali alifurahi sana. Alimkumbatia Shamsa huku sasa anasema asante mama. Baada ya hapo wawili hao walishikana mikono wakaondoka zao. Baada ya kina Yolanda kuondoka, Kazija alimuuliza Shamsa ya kwamba umeamua uamuzi mzuri wa Yolanda kuwa Muislamu ili aolewe na Jamali wake. Vipi kuhusu wewe, hautarudi kwenye dini yetu baada ya haya yaliyotokea? Shamsa akasema dada, nimeishi kwenye dini zote mbili. Nimezaliwa Muislamu, baadaye nikaolewa na kuwa Mkristo. Nilichojifunza ni kuwa hakuna utofauti wowote, sababu wote tunamwabudu Mungu. Pia nimefunga ndoa ya kanisani, siwezi kumkana Mr. Kari mbele za Mungu ikiwa yupo hai. Japo hatupo wote, ila ndoa bado inaishi mbele za Mungu. Nitabaki huku tu dada, ila haitobadilisha chochote.
Sisi wote ni ndugu tuliozaliwa na wazazi, tena na wazazi wa moja, na tuna hofu ya Mungu mioyoni mwetu. Hizi dini zimeletwa tu na watu weupe, kwa hiyo tusiruhusu zituwekee utabaka. Basi Kazija akasema, sawa mdogo wangu, ila hali nipo na wewe, basi ni sawa. Basi walikaa kusubiri. Baada ya kama lisali moja hivi, mzee Sesiri alionekana anatoka chumbani kwake. Alionekana kama mtu aliyechoka sana. Kazija alimsalimia, za asubuhi babu, shikamoo. Babu akaitikia marahaba, mjambo wote. Akasema hatujambo, vijana walikusubiri wakuage, ila sasa nimewaambia waende tu. Babu akasema sawa, haina shida. Sasa babu akauliza kwamba mbona kama upo sawa? Babu akasema jana nilifanya kisomo cha kuweza kujua kile mlichoniomba niwasaidie kuhusu ndege aliyekuwa anamsaidia Shamsa na Yolanda. Basi Shamsa kusikia hivyo alikaa attention kusikiliza. Mzee Sesiri akasema ya kwamba huwa nikishafanya kisomo napata majibu kupitia ndoto. Sasa nimepata jibu kupitia ndoto niliyoota. Kwa mujibu wa ndoto imeonyesha kwamba huyo ndege mnayemsemea sio ndege kama anavyoonekana bali ni mtu. Kazija na Shamsa walishtuka kupita kiasi. Shamsa akauliza kwamba unamaanisha nini babu? Yaani ni mtu kivipi wakati mimi nimeona kwa macho yangu akiwa ni ndege au ni jini? Babu akasema hapana, sio jini, ngoja niwasimulie. Basi mzee Sesiri kwanza alikaa chini na ndipo akaanza kuwasimulia ndoto aliyoota. Aliwaambia kwamba wakati nimelala niliota kuna mwanaume mmoja mchawi sana ambaye sikuiona sura yake. Alienda kutua kwenye nyumba moja ambapo kulikuwa na mjamzito ndani yake. Shida ya huyo mchawi ilikuwa ni kijusi cha mimba kilichokuwa tumboni mwa yule mwanamke. Sasa wakati anamtoa huyo kijusi tumboni, kuna mtoto mdogo ambaye alikuwa kalala na mama yake. Alishtuka usingizini akamuona huyo mchawi akiwa anamuua mama yake. Huyo mtoto ni kiumbe aliyebarikiwa maono, yani ni kama Sharifu. Mchawi hakuweza kumuua huyo mtoto kutokana na ukali wake aliojaliwa na Mungu. Ndipo akaamua kumgeuza kuwa ndege ili asiweze kusema chochote. Basi Shamsa na Kazija waliweka mikono mdomoni kwa mshangao, maana alichoambiwa ni kizito sana. Upande wa damu, msikilizaji, Yolanda na Jamali walifika Dar es Salaam, wakaoga kwanza ile dawa waliopewa huko, kisha waliagana. Jamali alienda kuripoti kazini baada ya kuwa likizo kwa muda, na Yolanda yeye alielekea hospitalini kumwona babake. Alipofika hospitalini alimkuta anti yake yule wa Moshi, yule anti Judy, nadhani unamkumbuka msikilizaji, akiwa amekuja. Asante naye alipomwona Yolanda alifurahi sana, maana hajamuona siku nyingi. Aliinuka akaenda kumkumbatia huko analia. Yolanda alimuuliza anti yake ya kwamba anti Judy, umekuja da, kuna nini? Au afu kwanza mbona unalia? Babangu kafanya nini? Yolanda naye alipanic, akahisi kuna kitu kibaya kimetokea. Anti akajibu ya kwamba baba yako yupo kwenye koma Yolanda. Yolanda alishtuka akasema nini, kivipi yani? Babangu yuko kwenye koma yani kivipi wakati mimi nilimwacha ki? Yolanda hapo hapo alikumbuka mara ya mwisho alimwacha baba yake akiwa ameanguka chini. Alijiuliza, ina maana pale nilipomwacha ndio akuamka tena? Oh dad. Yolanda alia kwa uchungu sana huku anaita dad. Alijiona kama alikosea sana kumwacha baba yake katika hali ile siku ile. Sasa wakati huo Belinda alikuja hapo huku analia. Alipomwona Yolanda alipatwa na hasira sana. Alimfuata akaanza kumsukuma sukuma huku anasema ya kwamba kwa ajili yenu nyie mtoto wangu kapata ajali. Yolanda, binti yangu akipatwa na chochote sitowasamehe. Yaani nasemaje? Binti yangu lolote likimkuta, haki ya nani mimi nitakuua mimi mwenyewe. Aliongea kwa analia sana Belinda. Yolanda alishangaa kusikia Vero kapata ajali. Aliuliza hiyo ajali kaipatia wapi na anaendeleaje, maana sijui chochote mimi. Kabla hajajibiwa swali lake, alikuja dokta huku akiwa hai hai. Alipofika hapo alimwambia Belinda kuwa tunahitaji damu haraka kwa ajili ya kuokoa maisha ya Vero, hali sio nzuri. Belinda alizidi kuchanganyikiwa. Aliuliza kwamba kwani hakuna akiba hata hospitali jamani? Akaambiwa zipo ila ya kuendana na yeye imeisha. Tunaomba mtu wake wa karibu ajitolee haraka sana. Belinda akasema jamani, baba yake ndio yule pale amelala. Jamani. Belinda alizidi kulia jamani, huku mikono kichwani. Yolanda aliona kwa kuwa sasa wao ndio chanzo cha Vero kupata ajali, aliamua kujitoa mwanga. Akasema mimi ni ndugu yake, nipo nitatoa. Daktari aliuliza wewe ni ndugu yake wa damu moja? Yolanda akajibu ndio, naitwa Yolanda Kari na yeye ni Veronica Kari. Daktari akasema sawa, njoo maabara, njoo maabara. Basi Belinda kwa mara ya kwanza alimshukuru Yolanda kwa namna hiyo, huku analia kwa uchungu. Yolanda alifikishwa maabara, akafanywa vipimo ili kujiridhisha kama anaweza kumtolea damu Vero. Lakini cha ajabu, baada ya vipimo, dokta alimwambia Yolanda kuwa damu yako haiendani na Vero, ila kwa kuwa group lako ni O, unaweza tu kumsaidia. Yolanda alishangaa akauliza, how? Yaani kivipi group zisiendane wakati mimi na yeye ni watoto wa baba mmoja? Dokta akasema hapana, Kwa mujibu wa hivi vipimo inaonyesha hamna uhusiano wowote we na yeye, yani hamna undugu hata kwa 0%. Yolanda akasema nini? Yolanda alishtuka kupita kiasi. Basi dokta alisema ya kwamba ndo hivyo, ila kama unataka unaweza kufanya vipimo baadaye. Yolanda mapigo ya moyo alimwenda mbio sana. Kichwani mwake alijiuliza maswali, mimi na Vero damu na grupu zetu haziendani kwa nini? Ina maana sisi hatuna ndugu wote, yani kivipi? Nini kinaendelea hapa nyuma pazia? Taratibu Yolanda aliinuka ili aondoke. Dokta alimzuia akamwambia kwamba unao uwezo wa kumsaidia Vero sababu group lako linaruhusu kumtolea yeyote, tafadhali usimwache afe. Yolanda alimtazama dokta kwa muda, kisha akamwambia kwamba sawa, nitatoa damu ila naomba unisaidie kitu kimoja. Nataka kifanyike kipimo cha nasaba kati ya Vero na babangu. Babangu yupo hapa Kalazo. Hii ni siri kati yangu mimi na wewe. Dokta akasema la, hakuna cha lakini dokta, nitakulipa. Dokta akasema sawa, ila kwa nini sasa unataka kufanya kipimo cha nasaba? Yolanda akasema nimeishi nikijua kuwa Vero ni mdogo wangu, lakini leo hii ndio umeniambia kuwa hatuna uhusiano kwa mujibu wa vipimo. Hivyo nataka kujua kama baba yangu alibambikiziwa Vero au ni mimi ndio sio mtoto wa Mr. Kari. Haiwezekani damu zetu mimi na Vero zisiendane, ni wazi kuna ukweli umejificha. Dokta akasema sawa, nitafanya hivyo. Yolanda akasema asante. Basi Yolanda alitolewa damu kisha akaenda kupumzishwa wodini. Belinda na anti yake Judy walienda kumuona Yolanda alipokuwa kalazwa. Yolanda alimtazama Belinda kwa jicho la hasira sana. Alitamani kumuuliza jambo kuhusu kile alichoambiwa na dokta, ila aliona bora anyamaze kwanza. Belinda alimuuliza Yolanda ya kwamba vipi mwanangu, umeshamtolea ndugu yako damu? Yolanda akajibu ndio, ila mimi sio mwanao, usisahau hilo, usiniite tena hivyo. Yolanda alimgeukia Auntie Judy akamuuliza kuwa babangu amelazwa wapi? Auntie Judy aliinuka akamwambia ni kule juu, tutaenda wote tukamwone baadaye kidogo. Yolanda akasema sawa. Basi msikilizaji, turudi katika mkoa wa Tanga. Sasa baada ya kujua ukweli kuhusu ndege wa ajabu, Shamsa alimuomba mzee Sisiri kuwa amsaidie huyo ndege kumtegua aweze kurudi kwenye uhalisia wake wa kibinadamu. Sasa kabla mzee Sisiri hajajibu, Kazija alimwambia mdogo wake kuwa tumetoka kwenye matatizo yako. Kwa nini sasa tujiingize tena kwenye matatizo yasiyotuhusu? Ni hatari sana bwana. Shamsa akasema hapana dada, huyu ndege alikuwa na mimi nilipokuwa nimefungiwa kule. Yeye ndo alikuwa msaada wangu. Siwezi kumwacha baada ya kujua huo ukweli, sababu naamini anateseka sana kuishi kama ndege ikiwa ni binadamu. Mzee Sisiri, tafadhali nakuomba, naomba umsaidie. Mzee Sisiri alishusha pumzi, kisha akasema ya kwamba sijawahi kufanya kazi ya kumwegua mtu aliyebadilishwa kuwa mnyama, ila nitajaribu sababu inamhusu mtoto asiyekuwa na hatia. Nitajaribu kwa uwezo niliopewa na Mungu, ila katika hili sitoweza kukuahidi chochote Bi Shamsa, maana ni kazi ngumu. Shamsa akasema asante babu, naamini utaweza. Sisiri akasema sasa kazi hii inatakiwa ifanyike huko huko Kondoa alipo huyo ndege. Hatuwezi kumvuta huko. Shamsa aliposikia kurudi tena Kondoa, aliguna kwanza akasema yo, kurudi tena kule? Naogopa. Sisiri akasema usiogope sababu hautakutwa na chochote mimi nikiwepo. Sasa Kazija alikumbuka kitu, akachangia mada kwa kusema kuwa basi tuendeni huko kwenye makumbusho ambapo Yolanda aliwahi kumuona huko huyo ndege. Na hisi ni karibu na makazi ya huyo ndege. Tusiende kijijini moja kwa moja. Akasema ndio, hilo litakuwa zuri sana. Twende huko, naamini ni kazi ya siku mbili tu tutarudi. Basi Shamsa alisema kuwa inabidi Yolanda asijue chochote kwa sasa, maana hatakubali nirudi Kondoa na pia anamuuguza babake. Kwa hiyo tusimpe mawazo mengine. Kwa kuwa amekubaliana hivyo. Mzee Sisiri aliorodhesha vitu na dawa zinazohitajika, kisha aliwataka kina Kazija waondoke wakashughulikia kupata hivyo vitu na kisha safari ianze. Sasa twende msikilizaji upande wa Kondoa. Shangazi yake Belinda yule Bikesi alienda kupokea mzigo wa nguo ambao Belinda aliutuma, ambapo kuna nguo za Yolanda pamoja na nani? Pamoja na mama yake. Akaupeleka kwa mzee Timbatimba. Hasa alipofika alimwambia babu kuwa hizi hapa nguo za Yolanda na Shamsa, fanya kitu, wanatakiwa wafe haraka kabla Mr. Kari hajaamka. Basi bwana mzee Timbatimba alisema sawa, kufikia kesho kutwa kazi itakuwa imeisha, wewe njoo uchukue dawa tu. Bikesi akasema sawa babu. Basi Bikesi Aliacha na kibunda cha pesa hapo kisha akaondoka. Baada ya kuondoka, Mzee Timba alifungua zile nguo akazitandika chini kama mkeka. Kisha aliwasha mishumaa 7. Kila nguo moja aliweka mishumaa 3 na moja iliyobaki aliweka peke yake. Mara alisikia sauti ya yule ndege wa ajabu ikiimba huko nje. Aisee, alijisikia hasira sana Mzee Timba Timba. Akajisemea, nikimalizana na hawa watu unaingia wewe ndege, nikupeleke kuzimu alipo mama yako. Najuta kwa nini sikukuua ile siku. Basi siku 3 bwana zilipita, msikilizaji. Siku hiyo bwana Belinda alienda hospitali kumuona mwanae. Akamkuta binti yake si haba kidogo, yani ni kama amepata aweni hivi, yani kwamba wafadhali kidogo. Basi bwana alifurahi sana Belinda na kumshukuru Mungu kwa kumponya mtoto wake. Akasema, binti yangu mrembo, pole jamani. Vero akasema, asante mama, kichwa tu kinauma. Mama mtu akasema, usijali, utakuwa sawa tu mwanangu Vero. Vero akauliza kwamba mama, mmeshawapata walioniteka? Asa Belinda anajua kuwa hiyo kazi ilifanywa na nani? Na Yolanda pamoja na mpenzi wake Jamal, ila hakutaka Vero ajue sababu ni vita yake mwenyewe. Akamzuga akasema, hapana, hatujawapata ila polisi wanashughulikia hilo. Vero akasema, mama, vipi wakinitafuta tena? Akajibiwa kwamba usijali, haiwezi kujirudia tena. Baada ya hili baba yako naamini atakuwekea ulinzi mkali. Vero akasema, dadi yupo wapi? Asa kabla Belinda hajamjibu mwanae, mara simu yake iliita. Alipotizama hivi ni Bikesi ndo anayepiga. Alimwambia mwanae, subiri kidogo nikapokee simu nje. Basi Belinda aliondoka kwa kupokea simu. Belinda alienda nje kabisa, akaingia kwenye gari yake ndio akaanza kuongea. Akasema, hello Auntie Kesi. Bikesi akasema, Belinda vipi huko? Belinda akajibu, huko mambo shwari. Vero kaamka na Mr. Kari bado yupo usingizini, ila madaktari wamesema ataamka tu hivi karibuni. Nahisi wameshajua tatizo ni nini na wanashughulika nalo. Naogopa kuchelewa auntie. Bikesi akasema, usijali, hautochelewa. Sasa basi leo nimetoka kuchukua dawa kwa babu mzee Timba Timba, tayari kashatumia zile nguo zao kufanya kazi yake. Kilichobakia tu ni wewe kuwapa hao watu hii dawa ili kazi iwe imeisha. Belinda akasema, sijakuelewa auntie. Bikesi akasema, anamaanisha hivi, babu kashatega tegu kwa hao Shamsa na Yolanda. Kilichobaki ni kuwapa dawa tu ili utie saini ya vifo vyao. Belinda akasema, oh, asante. Kwa hiyo watakufa kabla Mr. hajaamka, si ndio? Bikesi akajibu, ndio. Nimeshaenda kuzituma dawa kwenye basi, zinakuja ukafate stand. Belinda akasema, sawa shangazi, sasa natumiaje hizo dawa? Akaambiwa babu kasema hii dawa wanatakiwa kugusa tu. Yaani hakikisha wanagusa kwa namna yoyote ile, sio lazima wale au waoge, ni wanaigusa tu. Belinda akasema, Yolanda yupo, nitampatia tu dawa, ila sijui Shamsa nitampataje. Bikesi akasema, kuhusu Shamsa unaweza kwenda kumwagia tu hata kwenye vitu vya Yolanda. Siku Yolanda akikutana na mama yake, akimgusa tu basi anakufa huko huko. Belinda akasema, sawa auntie, umenipa wazo zuri, basi baadaye. Bikesi akasema haya. Belinda alipoangalia mbele alimuona Yolanda yule anaingia hospitalini kupitia kioo cha gari. Alijiuliza kwamba huyu kafuata nini tena huku jioni hii jamani, stari kashamuona baba yake asubuhi na mchana. Basi Belinda alishuka kwenye gari na akaelekea ndani. Yolanda alinyoosha njia hadi kwa yule daktari ambaye walikubaliana naye siku 3 nyuma kufanya vipimo vya nasaba kati ya Vero na Mr. Kari kwa siri. Sasa alipofika alimuuliza dokta, majibu yapo tayari? Dokta alijibu ndio, nimefanya na majibu yapo tayari. Yolanda alifungua pochi akatoa bahasha iliyokuwa na pesa ndani yake akamwekea dokta mezani, kisha akamwambia nipatie hayo majibu. Dokta alichukua ile bahasha kwanza akaifungua. Alionekana kutabasamu alipoichungulia bahasha ile kwa ndani, maana ilikuwa imenona. Naye alichukua bahasha iliyokuwa na ripoti ya DNA akampatia Yolanda. Asa Yolanda baada ya kupewa hiyo ripoti alifungua mlango akatoka. Alikutana na Belinda njiani.
Belinda akamuuliza Yolanda, umetoka wapi eh? Na hiyo bahasha inahusu nini? Au ni kuhusu majibu ya baba yako? Hebu nione. Belinda alitaka kuchukua bahasha ile, Yolanda akazuia kwa kusema kwamba haikuhusu. Ingekuwa inakuhusu basi ungepewa wewe Belinda. Alafu kingine usijisahau kuwa baba atakapoamka na kumuona mke wake akiwa hai, utakuwa ndio mwisho wako, jiandae. Yolanda alisema hivyo kisha akaondoka zake. Sasa Belinda alibaki anamtazama Yolanda anavyoondoka huku anatabasamu. Belinda akajisemea kwamba pole binti, baba yako akiamka hata kukuta wewe wala huyo mama yako. Mwisho wenu ushafika binti. Usione nimenyamaza kimya, mimi ni kama kobe, natunga sheria zangu. Basi Yolanda alienda moja kwa moja kwenye gari yake. Alipofika alifungua ile bahasha haraka haraka, akaanza kuisoma kuanzia juu kushuka chini. We, alishtuka sana Yolanda baada ya kukuta kwenye uhusiano wa Mr. Kari na Vero, ripoti inasema ni negative, yani 0%. Hey! Akajiuliza, ina maana Veronica sio mtoto wa babangu? Yolanda hakuamini. Alirudia kusoma ile ripoti mara mbili mbili, lakini majibu ndio yale yale, ni negative. Akasema hapana, huyu Belinda kaja kuharibu familia yetu kwa mtoto ambaye sio wa babangu. Yaani kambambikie baba mtoto ambaye sio wake. Ah, Belinda kumbe ni mnyanyasaji kiasi hiki. Amka baba, amka ujionee baba, amka. Alilia sana Yolanda. Alichukua simu akampigia mpenzi wake Jamal, akampa taarifa hizo. Jamal naye alishtuka sana kusikia kuwa Vero sio mtoto wa Mr. Kari. Alimwambia Yolanda, jioni njoo nyumbani tuongee vizuri. Yolanda akasema hapana, siwezi kuja huko maana anti bado yupo, tunamuuguza baba, hivyo ni lazima nibaki nyumbani kwanza. Akaulizwa kwamba sasa utasema ukweli ama? Akajibu hapana, sitamwambia yote zaidi yako, nasubiri baba amke ndio niseme kila kitu. Belinda ni mshenzi sana, yani kaja kuharibu familia yetu kwa mtoto ambaye hata sio baba yangu. Aise, pole sana Yolanda. Mshukuru Mungu kwa kulijua hili mapema. Hii ni dalili ya ushindi wa hii vita Yolanda. Sawa mpenzi, acha nikapumzika nyumbani maana sipo sawa. Okay, kesho jitahidi basi tuonane japo kidogo. Sasa nitakuja kwako kabla sijaenda hospitali. Alafu nimeangalia hapa nimeona likizo yako ya kazini na karibia kuisha, so unatakiwa kujiandaa ili kurudi kazini. Si unajua tena sisi kasafiri kimasomo, hivyo kuna gap kubwa. Asante kwa kila kitu Jamal, ulinisaidia nikapata likizo ikiwa ni mwajiriwa mpya kwenye kampuni, hivyo sitakuangusha safari. Basi baadaye basi mpenzi. Okay, poa. Baada ya kuagana, Yolanda alikata simu kisha aliwasha gari kuelekea nyumbani. Basi bwana, Shamsa na Kazija wao walirudi nyumbani kwao kutokea kule kwa mzee Sisiri. Walipokelewa na Halima ambaye ni binti wa Kazija, kama utakuwa labda unamfahamu au unamkumbuka. Halima usoni alifurahi kuona mama yake amefanikisha kumrudisha mdogo wake, ila moyoni alikuwa bado na kinyongo sababu Shamsa alifarakana na mama yake, hivyo hadi yeye aliunganishwa. So unajua tena ugomvi wa wazazi, hadi yeye aliunganishwa. Basi bwana, baada ya kuwakaribisha alirudi zake jikoni kupika. Shamsa alimwambia Kazija kuwa najisikia vibaya sababu Halima ananiangalia kwa chuki. Kazija akamjibu mdogo wake kuwa usijali, Halima atazoea tu na atakuwa sawa kukuita mama mdogo. Cha muhimu tu kwa sasa ni kujadili tutapata wapi pesa za kununua mahitaji na nauli ya kuendea huko Kondoa. Basi bwana, Shamsa alisema basi ongea na Halima atuazime, au kama ana rafiki kazini kwake huko ambaye anaweza kutuazima basi atusaidie. Kazija hapo aliinamisha kichwa chini kwa unyonge sana. Shamsa akamuuliza kwamba dada, vipi, mbona umekuwa hivyo ghafla? Kazija akasema najisikia vibaya mdogo wangu, maana huyu Halima unavyomuona hajasoma, kaishia darasa la 7 tu, hana kazi yoyote ile. Ndio maana unaona nipo naye hapa nyumbani hadi leo. Shamsa alijisikia vibaya sana alipoambiwa hivyo. Afu sasa kuzingatia sasa mtoto wake Yolanda ni msomi na rubani kwa sasa, lakini mtoto wa dada yake hana chochote. Kazija aliendelea kusema ya kwamba ndio maana Halima anakuchukia sababu anaamini mama yake mdogo ungeweza kumsaidia, ila haikuwa hivyo kutokana na uhasama uliokuwepo kati yetu. Shamsa akasema jamani dada, hata kama singeniambia tu.
Kazija akasema, tumeishi zaidi ya miaka 22 hatuongei Shamsa. Ningewezaje mimi kukuomba kitu mdogo wangu? Shamsa alijisikia vibaya hadi chozi limdondoka. Maana alikuwa na uwezo wa kumsomesha mtoto wa dada yake, ila hakufanya hivyo. Na huyo huyo dada yake ndio kamuokoa leo hii. Ndio maana msikilizaji nikakwambia navutiwa na stori za maisha. Kazija alimfuta mdogo wake machozi, akamwambia usilie Shamsa. Baada ya haya tuliyopitia sitaki tena kukuona unapitia shida tena. Kitendo cha wewe kuwa hai, yani mimi kinatosha sana, ni sitaki kingine tena. Shamsa akasema najisikia vibaya dada. Kazija akasema ameshapita hayo mdogo wangu, tugange ajayo. Vipi kwanza tutapata pesa kukamilisha hii kazi? Shamsa alinyamaza kulia kwanza, akasema basi tumuombe Yolanda. Akasema kwamba Yolanda tumekubaliana sijui chochote. Shamsa akasema najua jinsi ya kumuomba, wewe nisaidie tu simu yako dada. Shamsa alipewa simu akampigia Yolanda. Kwanza alimuuliza hali ya babake. Yolanda akamjibu kuwa hali ya baba ina matumaini, dokta amesema kwamba atamka hivi karibuni. Basi baada ya hapo Shamsa akamuomba mwanae amsaidie milioni 2. Yolanda hata hakuuliza ni ya nini, alimwambia tu nakutumia sasa hivi mama. Wakati Shamsa anaongea na binti yake kumuomba hizo pesa, Halima alikuwa amekaa jikoni anapika na akasikia maongezi hayo. Alijisikia vibaya maskini kuona mwenzie Yolanda ana uwezo kutoa milioni 2 bila kuuliza ni ya nini. Yeye yupo nyumbani tu anasubiria ugali wa mama yake Bi Kazija. Mtu mwingine anapigiwa tu simu, halo, milioni 2, haulizi hata ya nini. Ni swala tu la natuma wapi. Haikuchukua hata muda. Muamala ukasoma hapo milioni 2. Basi mtu na dada yake wakaanza maandalizi ya jambo lao. Kesho yake asubuhi walienda kumpitia mzee Sisiri, wakasafiri kwenda huko Kondoa kwa ajili ya kumwegua yule ndege wa ajabu. Sasa upande wa Dar, Belinda alienda stand kupokea mzigo wake wa dawa zilizotumwa jana na anti yake, akarudi nazo nyumbani. Kufika alimkuta Anti Judy yupo anaongea na simu, na maongezi ilikuwa ya kwamba kwa hiyo dokta unasema mmegundua kuwa alitumia dawa zilizomfanya kuwa kwenye koma. Mungu wangu, lakini si atapona? Oh. Asante dokta, nashukuru sana kwa taarifa njema. Basi bwana, Belinda aliposikiliza hayo maongezi alianza kutetemeka. Moyoni akajisemea kwamba kama hospitali wamegundua Mr. Kari katumia dawa ya kumkomaza, basi watamponya sasa hivi. Napaswa kumaliza kazi haraka kabla hajaamka rasmi. Belinda alimsalimia wifi yake Judy kisha akapitiliza ndani. Judy alibaki anasonya maana hajawahi kumkubali huyo mwanamke. Ni basi tu. Belinda wakati anaelekea chumbani kwake, alipita kwenye mlango wa chumba cha Yolanda, akasikia maji yanamwagika bafuni. Akajua Yolanda yupo anaoga. Alijisemea kuwa ngoja nione kama kuna nafasi nimalize kazi, sina muda kupoteza. Basi alifungua mlango wa chumba cha Yolanda taratibu tu akaingia. Yolanda alikuwa zake bafuni anaoga, na hapo kitandani kulikuwa na nguo ambayo Yolanda alikuwa kasha inyosha ili avae. Belinda bila kupoteza muda alifungua pochi akachota dawa kidogo na kuanza kuinyunyuzia kwenye ile nguo ya Yolanda iliyopo hapo kitandani. Tena huku akisema ya kwamba Yolanda, kufa, namaliza kazi, nataka ufe mbwa wewe. Kisha haraka akatoka humo ndani. Sasa Belinda alipofika chumbani kwake alitabasamu mwenyewe huku akijisemea kuwa mmoja tayari, bado huyu wa pili mama mtu. Nikishindwa kumfikishia dawa Shamsa huko aliko kwa kumtumia Yolanda, basi nitasubiri nikishamua mwanae kwa hii dawa atakuja msibani na hapo utampata na yeye. Alicheka sana Belinda. Sasa Yolanda alipomaliza kuoga, alijipaka mafuta yake vizuri, kisha alivaa ile gauni bila kujua chochote maskini. Kumbuka kina Yolanda pia waliwekewa kinga kali sana ya mwili na mzee Sisiri kule Tanga. Basi alipomaliza kujipamba alienda sebleni akamkuta anti yake Judy. Alimwambia kwamba anti, mimi natoka. Anti Judy akasema subiri Yolanda, nimepokea simu kutoka hospitali, madaktari wamesema kaka yangu ataamka siku hizi hizi, maana wameshajua tatizo nini. Yolanda akasema oh, asante Mungu. Wamesema nini shida? Anti Judy akasema inasemekana kuna dawa alitumia ndio imemletea shida. Yolanda akasema dawa hiyo dawa gani na kaitumia lini? Anti Judy akasema ngoja akishaamka tutajua tu. Yolanda akasema sawa, kuna sehemu naenda kisha nitapitiza hospitali. Anti Judy akasema sawa, tutakutana huko huko. Basi Yolanda aliondoka zake. Upande wa Kondoa, Mzee Timbatimba alikuwa msituni anachimba dawa. Ghafla alianza kusikia maumivu makali ya kichwa. Alijaribu kujinenea maneno yake ya kiganga ili kutuliza hali hiyo, lakini mganga hajigangi. Hapo ndipo akagundua kuwa yale maumivu sio ya ugonjwa wa mwili, bali kuna mtu kamwekea mtego. Ikabidi aache alichokuwa anafanya arudi nyumbani. Alipofika nyumbani alikuta kuna wateja wanamsubiri, akawaambia kuwa leo nendeni, sipo sawa. Basi aliingia ndani akaenda kwenye vifaa vyake vya kazi ili aone ni nani kamchezea huo mchezo mchafu. Alijikata kidoleni akadondosha damu yake kidogo kwenye chungu, kisha alianza kunena akasema ya kwamba mizimu, niambieni ni nani kanitega mimi mtaalam Timbatimba kwa sadaka ya damu yangu, niambieni haraka. Basi baada ya muda mfupi alisikia sauti ya hiyo mizimu aliyoiomba ikimjibu kwa sauti ya mwangu ya kwamba umetega mtego wa kifo kwenye miili ambayo ina kinga kali sana dhidi ya mtego wako. Ondoa huo mtego haraka sana, la sivyo utakurudia mwenyewe. Ondoa haraka sana. Timbatimba akasema, wakuu, hebu sijui nionesheni ni wapi huko ambako mtego wangu umezidiwa nguvu. Sitaki kufa wakuu, sitaki, naombeni msaidie. Basi ndani ya kile chungu ambacho alidondoshia damu yake ikaja taswira ambayo ilionyesha wakati Belinda ananyunyuzia dawa kwenye nguo ya Yolanda. Baada ya Yolanda kuvaa hiyo nguo, huku tu yeye ndo akaanza kuumwa kichwa. Ina maana kuna mvutano mkali kati ya dawa yake yeye na kinga iliyopo kwenye mwili wa Yolanda. Timbatimba alishtuka sana. Alishtuka sana, yaani hakuwahi kujua kama kina Yolanda aliyowategea mtego wa kifo nao walishajiganga miili yao tena kwa dawa kali sana kuzidi nguvu ya mtego wake yeye. Kwa hasira akasema, nene nene kulika bako nene nene ya mizimu njoo. Mzee alivuruga ile mbaya, na wakati huo sasa maumivu ya kichwa yalikuwa yanamzidia mara mia. Alisikia sauti ya mizimu yake ikisema ya kwamba huyo binti avue hiyo nguo yenye dawa mwilini mwake haraka sana, hiyo ndio pona yako kwa sasa. Akishavua utegue ule mtego, utengeneze mtego wenye nguvu zaidi ya kinga yake. Fanya haraka, la sivyo ndio mwisho wako. Mzee Timba alikimbilia ndani kama kichaa, akachukua simu akampigia Belinda huku sasa anaugulia maumivu ya kichwa. Alipiga na kupiga, lakini Belinda hakupokea simu kwa muda huo. Akampigia shangazi yake Belinda ambaye ni Bikesi, lakini jibu alilopewa ni namba unaopiga haipatikani kwa sasa. Yo! Mzee Timba Timba ya. Aisee, alizidi kupagawa. Alirudia tena kupiga hizo namba, lakini wapi. Maumivu yaliendelea kumrarua hadi akadondoka chini na kuanza galagala. Yaani jinsi nguo ilivyo bado ipo mwilini mwa Yolanda, ndivyo huku kwa Timbatimba mambo yanavyozidi kuwa mabaya. Sasa upande wa Dar es Salaam, Belinda alikuwa chumbani kwake, mara alishikwa na tumbo kali sana kama vile la kuhara. Yaani tumbo lilimkata vibaya mno. Alienda msalani kuona kama atapata choo, lakini wapi, hakupata chochote. Aliugulia maumivu sana. Alisikia simu yake ikiita zaidi ya mara moja, ila hakuweza hata kuipokea. Aliita tu msaada. Auntie Judy ndio alikuwa wa kwanza kusikia sauti, akaenda kuangalia kuna nini. Alipofika alimkuta Belinda na galagala chini huko analia na tumbo tu. Akasema, "Hivi Judy, naomba unisaidie. Tumbo linaniuma. Tumbo jamani. Tumbo." Judy akasema, "Ah, we umekula nini kwani?" Belinda akasema, "Tumbo. Tumbo jamani." Alilia sana Belinda. Judy alimuita dada wa kazi, wakasaidiana pale kumpeleka Belinda kwenye gari, kisha alienda naye hospitali. Alipofika hospitali, Belinda aliangaliwa kitaalamu ili kujua chanzo cha maumivu hayo, lakini hakuonekana chochote. Daktari alishauri wakajaribu na upande wa pili, maana hapo hospitali hakujaonekana chochote na hali ya Belinda ni mbaya. Auntie Judy kwa kuwa ni mtu wa dini, alihisi labda ni pepo mchafu kamkumba Belinda, hivyo akaamua kuomba msaada kwa wenyeji ili aitwe mchungaji aje kumwombea hapo hapo hospitalini. Madaktari walichofanya, walimchoma Belinda sindano ya nusu kaput ili walau alale apumzike kidogo na mateso ya tumbo wakati wanasubiri msaada wa kiroho. Sasa Auntie Judy alitoka kwa Belinda akaenda wodini alipolazwa Vero. Akamwambia kuwa mama yako anaumwa sana na tumbo, tumemleta hapa hapa, hivyo ajulishe ndugu zenu, wewe ndio unawajua ndugu wa mama yako. Vero alishtuka sana. Aliinuka hapo kitandani huku anaita mama, akaenda kumwona mama yake. Vero alipofika kwa mama yake alilia sana kumkuta mama yake yupo kwenye nusu kaputi. Vero akasema, mama yangu, wewe ndio ulikuwa unaniuguza mimi. Ona mwanao nimepona na wewe umepatwa na shida jamani. Mama amka. Vero alilia sana.
Sasa Judy alimwambia Vero kuwa usijali, huenda ni pepo tu limemkumba, ngoja akishaombewa atakuwa sawa. Vero alishangaa sana, akauliza kwamba kuombewa? Kwa nini aombewe? Yaani kwani hajapata hapa huduma? Akaambiwa dokta kasema hawajaona chochote. Hivyo tukajaribu upande wa pili. Ndio nikaomba aitwe mtu wa maombi. Basi Veronica hapo hapo alikumbuka kuwa kuna mganga ambaye huwa anamfanyiaga kazi mama yake, japo hajui kwa undani ni kazi gani hiyo. Aliona huyo mganga ataweza kumsaidia mama yake huo ugonjwa wa tumbo uliomkumba ghafla. Sasa Vero alichukua simu akampigia bibi yake ambaye ni Bikesi yule wa Dodoma. Alitoka nje ili Auntie Judy asisikie chochote. Sasa kitendo cha Vero kutoka nje kuongea na simu kilimtia hofu Auntie Judy, akahisi kuna jambo anataka kufichwa. Akaamua naye kumfata Vero huko nje kwa kumnyatia ili ajue. Alipomfikia alijificha kwenye kona na akaanza kumsikiliza. Sasa upande wa Dodoma, Bikesi alikuja kuwasha simu yake mida ya mchana. Akakuta mzee Timbatimba akampigia sana. Akajisemea, aise, umeme huu yaani umekatika toka jana usiku, simu zikazima chaji, ona sasa watu muhimu wamenitafuta jamani. Basi alimpigia mganga, simu ikapokelewa. Akasema, halo babu, samahani simu ilikuwa. Bikesi kabla hajamalizia kuongea tu alisikia mzee Timbatimba akiongea kwa sauti ya chini sana, yaani sauti ya mgonjwa mahututi, akisema ya kwamba mwambie Yolanda avue nguo yenye dawa haraka sana. Bikesi akasema, babu umekumbwa na nini? Timbatimba akasema, Belinda kamwekea dawa Yolanda, ya kumbe yule binti ana kinga kali, dawa imemrudia mwenyewe huko. Yani imenirudia mimi. Mwambie Belinda amvue ile nguo, avue mwilini mwake haraka, ndio pona yangu. Basi Bikesi akasema, sawa babu, subiri. Bikesi alikata simu haraka. Wakati sasa anataka kumpigia Belinda, mara simu ya Vero ndio iliingia, akapokea. Akasema, halo Vero, bora umepiga, upo na mama yako hapo? Vero alijibu kwa analia, bibi tusaidie, mamangu anaumwa sana na tumbo la ghafla. Bikesi akasema, tumbo? Na yeye anaumwa? Nimekuisha, nafwa. Bikesi aliunganisha na alichoambiwa na mganga, akajua bila shaka kilichomsibu mganga ndo kimemkumba na Belinda huko. Sasa Vero aliuliza, kwani kuna nini au unajua chochote kuhusu kuumwa kwake? Bikesi alichanganyikiwa. Akaona aseme tu kweli kwa Vero ili awasaidie. Bikesi akasema, Vero, na kuomba mtafute Yolanda, hakikisha anavua nguo aliyovaa haraka sana. Vero akasema, nimtafute Yolanda na nimvue nguo aliyovaa kivipi? Ina maana gani bibi? Bikesi akasema, Vero, mama yako alimwekea dawa Yolanda, ila kwa bahati mbaya imewarudia wao yeye na babu mganga. Waokoe kwa kumvua Yolanda ile nguo yenye dawa haraka sana. Vero akasema, ha, kumbe mama alimwekea Yolanda dawa kwenye nguo aliyovaa na imewarudia. Hapana, kwa nini mama afanye hivi sasa jamani? Basi Bikesi akasema, mtafute Yolanda umvue ile nguo haraka sana Vero, au mengine baadaye. Vero akasema sawa. Basi Vero alipokata simu alianza kukimbilia nje moja kwa moja sasa akiwa kavaa nguo za wagonjwa wa hospitali. Utaweza kusema kichaa aliyetoroka Mirembe. Auntie Judy alibaki anashangaa maana amesikia kila kitu ambacho Vero kaongea na Bikesi. Auntie Judy akasema, Belinda alimwekea dawa Yolanda kwenye nguo aliyovaa na dawa imemrudia mwenyewe. Ndio maana anaumwa. Hasa kwa nini? Auntie Judy alitoa simu akampigia Yolanda akamuuliza upo wapi? Yolanda akajibu, nimetoka kuonana hapa na Jamal, nipo njiani na kuja huko hospitali kumuona baba. Auntie Judy akasema, kuna kitu kikubwa kimetokea, hebu njoo haraka. Yolanda akasema, vipi, kwani baba yupo sawa? Akaambiwa ndio, babako yupo sawa, ukifika tu utajua kila kitu. Yolanda akasema sawa. Basi Judy alikata simu. Kisha aliwaambia walinzi wa hapo hospitali wakamrudishe Vero hospitalini. Walinzi walifanikiwa kwenda kumkamata Vero kabla hajafika mbali, wakamrudisha hospitali. Sasa Vero alikuwa analia huku anasema, niacheni, niacheni na kazi muhimu nikaifanye jamani, nataka kumuokoa mamangu, niacheni. Auntie Judy alimfuata Vero akamwambia kuwa nimesikia kila kitu ulichoongea na huyo bibi yako. Huyo Yolanda unayemfuata anakuja hapa hapa na akifika utatuambia kila kitu alichofanya mama yako. Vero alishtuka aliposikia kuwa amesikiwa. Ina maana kitu alichokifanya mama yake kwa Yolanda tayari Auntie Judy kashasikia. Sasa huku upande wa Kondoa, kina Shamsa walipofika Kondoa salama kwa ajili ya ile kazi yao, walitafuta nyumba ya kulipia kwa siku chache maeneo yale yale ya karibu na kwenye mapango ya historia za kale, ambapo yule ndege wanayemtafuta huwa anapatikana huko pia. Mzee Sisiri bila kupoteza muda aliandaa dawa akanyunyuzia nje ya hiyo nyumba.
Hizo ndawa za kumsaidia kumuita ndege huyo. Baada ya hapo alikaa chini akaanza sasa kusoma kisomo chake kwa ajili ya hiyo kazi. Shamsa na Bi Kazija walikaa kimya kusikiliza kisomo hicho. Basi Mzee Sisiri alipoona kina Kazija wanasinzia, aliwaambia inukeni mkalale, mimi nakesha. Kwa sababu kisomo kilikuwa ni kirefu sana. Kwa hadi giza inaingia bado Mzee Sisiri alikuwa anasoma tu. Kwa hiyo akawaambia wakalale. Kazija alisema acha tu tukae wote babu. Akaambiwa hapana, kalaleni. Kazija na Shamsa waliinuka wakaingia kulala. Mzee Sisiri alibaki anasoma kisomo, lakini ghafla jasho likaanza kumtoka. Mzee Sisiri alishangaa kuona jasho nyingi zinamtoka, kwani haijawahi kutokea kufanya kisomo hadi jasho kumfumuka namna hiyo ikiwa hakuna hata joto. Basi alichukua kitambaa akajifuta zile jasho kisha akaendelea kusoma. Kadri muda ulivyoenda, mzee wa watu alizidi kutokwa na jasho jingine na pia nguvu zilienda, yani zilikuwa zinaenda zinamuishia kidogo kidogo. Yaani alikuwa anajisikia kuwa anaishiwa nguvu. Hiyo haikumzuia kusoma, aliendelea tu kupambana huku akiomba afanikiwe kutimiza hiyo kazi, maana kazi ni nzito. Aligundua kuwa mtego uliowekwa wa kumgeuza yule mtoto kuwa ndege ni mzito kuteguliwa, ila aliuamini uwezo wake aliopewa na Mungu kuwa ataushinda. Mzee Sisiri aliendelea kusoma. Kwa mbali alisikia sauti ya huyo ndege kutokea nje ya hiyo nyumba. Mzee Sisiri aliposikia hivyo alijikaza kuendelea kusoma, kwani aliona mafanikio hapo karibu ya kumvuta ndege hapo. Asa moyoni Mzee Sisiri alijisemea kuwa leo nitakurudisha kwenye ubinadamu wako, ewe mtoto mzuri. Upande wa hospitali, Yolanda alifika hospitalini, alienda moja kwa moja kwenye wodi aliyoelekezwa ambapo amelazwa Belinda. Humo alimkuta Auntie Judy na Vero. Yolanda aliuliza kwa anti yake kuna nini, maana sijaelewa vizuri kwenye simu ulioniambia. Vero alipomwona tu Yolanda alimfuata akampigia magoti na kumwambia, naomba uvue hii nguo uliovaa haraka sana tafadhali. Vua Yolanda, ona hali ya mama yangu pale kitandani. Yaani haisikii hata maombi. Yolanda aliuliza, kwa nini nivue nguo yangu? Mbona sielewi? Akaambiwa, vua Yolanda, vua haraka, mamangu atakufa, vua Yolanda. Vero aliongea huku analia. Yolanda akauliza, mama yako atakufa kivipi? Yaani hii inaingiliana vipi na nguo yangu? Auntie Judy alimwambia Vero ya kwamba usimwambie tu dada yako avue nguo. Unatakiwa kumpa sababu ajue kwa nini anatakiwa kuvua hiyo nguo. Basi Yolanda akamwambia Vero ya kwamba na kusikiliza Vero, niambie kwa nini unataka nivue nguo yangu ukidai kuwa mama yako atakufa? Msikilizaji, ilikuwa ni ngumu sana kwa Vero kuongea ukweli, ila alikumbuka alichoambiwa na bibi yake wa Dodoma kuwa ahakikishe Yolanda anavua nguo, la sivyo atampoteza mama yake. Vero alinamisha kichwa chake chini kwa aibu kubwa sana, akasema mama yangu alikuwa anaabudu nguvu za kichawi ili kuweka mambo yake sawa kwa baba. Hicho ndo ninachojua. Sijui alipanga kukufanyia nini wewe, maana leo alikuwekea dawa kwenye nguo uliovaa, baada ya hapo ndio hali yake imebadilika. Na niliongea na bibi ndo akaniambia kuwa dawa hiyo ni kali, inamdhuru yeye mwenyewe na huyo mganga wao huko. Na huyo mganga wao huko ana hali mbaya sana, sijui kama bado ni mzima. Tafadhali Yolanda, naomba tu ivue hiyo nguo. Yolanda hakushangazwa na hayo. Alimgeukia anti yake akamwambia kwamba anti, ni kweli huyu Belinda ni mshirikina, amekuwa akitumia uchawi kusambaratisha familia yetu. Alidiriki hadi kumtegea mtego wa kifo mama yangu, ila Mungu ni mwema, alimnusuru. Auntie Judy alishtuka kusikia hivyo, akasema, Yolanda, unamaanisha nini? Yaani kwamba Shamsa yupo hai au? Akaambia kwamba ndio, mamangu yupo hai. Baada ya kujua ukweli, nilipambana mimi na mpenzi wangu na mamangu mkubwa, na hatimaye tumemwokoa mama. Yupo huko kwao Tanga, kwa sasa ni mzima, hajafa. Auntie Judy alishtuka akasema, ha? Alishtuka sana Judy. Alimuuliza Yolanda, kwa nini ukusema? Yolanda akasema, nilikuwa nasubiri baba amke ndio niweke wazi kila kitu, lakini imenibidi tu leo niseme ili mjue unyama wa huyo mwanamke aliyelala hapo. Na haikuishia hapo tu. Baada ya kumwokoa mama, huyo babu aliyetusaidia alituwekea kinga kwenye miili yetu, akasema hatuwezi jua, huenda Belinda atajaribu tena kutugusa. Na kweli kanasa wakati anajaribu kunidhuru mimi. Auntie Judy alianza kulia kwa uchungu. Vero alienda kuishika miguu ya Yolanda huko analia. Akasema, sawa, mamangu ni mbaya sana, stahili kuitwa binadamu, lakini kwangu ni mzazi. Yolanda, tafadhali muokoe kwa ajili yangu mimi mdogo wako tu Yolanda, nakuomba. Umeishi bila mama, unajua maumivu yake, tafadhali naomba unisaidie mimi dada Yolanda, nakuomba. Yolanda alitabasamu kidogo, kisha akasema, Vero, kingine ambacho nisahau kusema ni kuwa mimi sio dada yako. Maana wewe sio mtoto wa Mr. Kari. Hivyo usijichoshe kuniita dada. He, Auntie Judy na Vero walishtuka, maana hilo nalo ni jipya. Yaani wametoka kuambiwa jipya la mtu alimzika bado yupo hai. Wanapambana kuliweka lingine akilini baada ya kuambiwa ya kwamba Vero sio mtoto wa Mr. Kari. What? Lakini sio hao tu walioshtushwa na hilo. Yupo mtu mwingine ambaye alifunguliwa mlango akaingizwa na wheelchair. Mtu huyo aliingia huku akiuliza, umesemaje? Sijasikia vizuri. Oh. Wa. Kina Yolanda walipogeuka mlangoni walishtuka kumwona na Mr. Kari ndo kaletwa na muuguzi. Yolanda aliita tu, baba, umeamka saa ngapi? Basi Auntie Judy naye akasema, oh kakaangu jamani, asante Mungu. Yolanda na Judy walimkimbilia Mr. Kari wakataka kumkumbatia, ila Mr. Kari alizuia. Akasema, nilipoamka muda mchache uliopita niliambiwa mke wangu amelazwa hapa, nikaomba nilete kumuona. Ila nilipofika mlangoni nimesikia kila kitu mlichozungumza. Mengi yameshtua sana moyo wangu, ila hili la mwisho limeshtua zaidi. Yolanda, hebu naomba uniambie kwa nini yani umesema Vero sio mtoto wangu? Baba, naomba niseme sikupenda ukutane na haya bado tu ya kuamka kwako, ila imetokea na siwezi kuficha tena. Ni kweli Vero sio mtoto wako. Niligundua ile siku aliyopata ajali nilipoenda kumtolea damu kama dada yake, ndio damu hazikumechi. Mimi sikuridhika, nilifanya hadi kipimo cha nasaba kati yako na yeye kipindi mlipokuwa mmelazwa wote. Majibu yakaja negative. Mr. Kari alijisikia vibaya sana. Alikumbuka jinsi alivyomhudumia Vero tokea akiwa tumboni kwa mama yake hadi akapelekea kuharibu familia yake, alafu kumbe sio mtoto wake. Yo! Jamani, wasikilizaji, hivi kipimo cha DNA shilingi ngapi? Kateni hata nusu ya mshahara mkapime watoto kisirisiri. Usitoe taarifa, si ni kwa ajili ya furaha yako tu. Wanaume hiyo ni mawapa. Hata wanawake pia. Wanawake hapana, mwanamke si ndio anaweza. Hawezi kupima. Wanaume mnaonisikiliza, kwa furaha ya amani ya moyo wenu tu, mkapime kisirisiri. Vero alilia sana, yani hakutamani, kwanza hakutaka kuamini alichokisikia. Alisema mimi sina baba mwingine, babangu ni wewe Mr. Kari, sina baba mwingine. Yolanda kuna upande fulani hivi alimuonea huruma Vero, maana aliona kama sasa ni yatima asiyekuwa na wazazi. Alisema kwamba hasira yangu inatamani huyu mwanamke afe, ila nikiwa kama binti niliyowahi kupitia situation ya kumpoteza mama, basi sitamani kuona na mwingine anapitia. Nitaivua hii nguo kwa ajili yako Vero, ila nashukuru ukweli upo wazi. Yolanda alichukua kitenge cha shangazi yake akaingia bafuni kubadilisha ile nguo. Judy alimlaumu sana kaka yake kwa kufanya uhuni, matokeo yake kabambikiwa mtoto na kasambaratisha familia yake. Alimlaumu kwa yote yaliyotokea, chanzo ni yeye. Mr. Kari alibaki analia tu, kitu kilichozidi kuathiri afya yake. Sasa baada ya Yolanda kuvua ile gauni tu, Belinda alianza kupiga chafya pale kitandani. Wauguzi waliwaambia kina Yolanda watoke nje wamwachie hewa. Kwa sasa ana sindano ya usingizi, hawezi kuamka direct, ila baada ya masaa kadhaa atakuwa sawa, hivyo waje kesho asubuhi. Mr. Kari aliwaambia wengine waondoke, yeye atabaki hapo na Belinda. Auntie Judy alimshika mkono Yolanda wakatoka nje. Vero naye aliinuka akatoka nje, huku sasa akiwa hajiwezi, yani yupo kama hayupo. Kwa mbali aliona anguko lake hilo linakuja. Hakwenda nyumbani, alirudi wodini alipokuwa kalazwa mwanzo. Mr. Kari alipobakia mwenyewe mle ndani, alilia kwa uchungu sana maskini baba watu. Alitoa machozi ya majuto ambayo hakuweza kuyatoa mbele ya binti yake Yolanda na dada yake Judy. Mzee watu alilia sana, akilaumu yani kwa nini mwanamke huyu amfanyie jambo kama hilo. Mzee wa watu machozi yanamtoka. Alisema ya kwamba kwa nini unanifanyia hivi Belinda? Ulinipa mtoto ambaye sio wa kwangu Belinda. Ukanitenganisha na mke wangu kipenzi uliyetaka kumuua Belinda. Nitaanzaje kumuita Yolanda binti yangu ikiwa nilimkosea sana kwa ajili yako? Belinda, Nitamtazama vipi Shamsa mwanamke niliyemsababisha matatizo? Tena kwa usaliti wangu. Oh, tamani hata nisingeamka kwenye ile koma. Sababu haya niliyojua leo ni makali sana kwangu. Oh, Mungu, kama umeruhusu nipone basi naomba unipe nguvu ya kuweza kuyakabilia haya. Hey. Baada ya hapo Mr. Kari alimwambia nesi amrudishe kwenye wodi yake maskini apumzike, maana hali si hali. Upande wa Kondoa ulikuwa ni usiku mnene sana. Wakati mzee Sisiri bado anafanya kisomo chake, yule ndege wa ajabu alikuja mwenyewe hadi ndani alipokuwa mzee Sisiri, akadondoka kama mzigo puu. Ndege yule alikuwa kalala na hakuwa na nguvu yoyote muda huo. Mzee Sisiri wakati huo naye alikuwa vibaya sana, tayari nguvu zimeshamwishia kabisa. Kazi ilikuwa ni ngumu sana kwake. Alichukua maji ambayo ameyasomea tokea alipoanza kusoma, akammiminia yule ndege mwili mzima. Baada ya kumwagiwa tu yale maji, moshi mweusi mwingi sana ulitoka kwenye mwili wa yule ndege, ambao ulienea chumba kizima. Yaani moshi ulikuwa ni mweusi kama vile, yani ukifumba macho unavyoona giza ndio ulivyokuwa sasa huo moshi. Yaani ndivyo kulivyokuwa kwenye hicho chumba. Moshi ule ghafla ulienda kumvaa mzee Sisiri kwa kumshambulia. Yaani ni kama tego ametoa kwa ndege alafu likamvaa yeye. Si unajua tena mambo ya tego eh? Yani kwamba linahama upande, yani linahama kutoka eneo moja kwenda nyingine. Maskini tego likamvaa yeye. Mzee huyo alijitahidi sana kuondoa ule moshi mwilini mwake, ila sasa ulimshinda nguvu ukamdondosha chini. Mzee Sisiri alihangaika sana hapo chini. Alikuwa anasikia kama kitu kimemkaba kooni. Alitamani kupata walau maji ya kunywa, ila hakuweza kuyafikia na hakukuwa kumtuma kwa muda huo. Mzee Sisiri taratibu alitulia akalala. Baada ya mzee Sisiri kufumba macho yake, ule moshi ulitoka nje kupitia dirisha. Chumba kikawa cheupe kama kilivyokuwa awali. Sasa baada ya moshi wote kutoka, alipokuwa kalala ndege hakuonekana. Na ndege tena alibakia mtoto wa kiume wa makadirio kama miaka 9 hadi 10 hivi. Ndo alibakia kalala hapo. Ina maana mtego ule uliteguliwa. Asubuhi Shamsa aliamka, akamwamsha na dada yake. Kazija aliuliza, vipi umetoka nje? Akasema hapana, ndio kwanza naamka, sijui hata mzee Sisiri jana alilala saa ngapi. Kazija akasema hebu tutoke nje kwanza tuone. Basi maskini walifungua mlango wa chumbani, wakatoka hapo ukumbini. Walishtuka walichokiona hapo ukumbini, walikuta kuna mtoto wa kiume na mzee Sisiri, wote wakiwa wamelala hapo chini. Shamsa akasema, ha, dada Kazija, yule mtoto au ndege? Kazija akasema sijui atakatokea wapi, hebu ngoja babu atatuambia. Kazija alianza kumwamsha mzee Sisiri, lakini mzee wa watu maskini hakuamka. Amsha we, amsha we, wapi? Akaamua kumuinamia ili amwamshe kwa kumgusa. Alipomshika tu, Kazija alishtuka sana, maana mwili wa mzee huyo ulikuwa ni umepoa na umekakamaa sana, yani sio kawaida. Shamsa akauliza, dada vipi? Kazija akasema, Shamsa, mzee Sisiri amekufa. Shamsa akasema nini? Shamsa alishtuka kupita kiasi. Hawakujua nini kilimsibu maskini baada ya wao kwenda kulala. Sasa kama huyu ndo amededi, hey, upande wa pili si una wini? Yo, kama huyu amededi, upande wa pili wa mzee Timbatimba si ana wini sasa. Maskini, kipi kitakachoendelea? Tupo mwishoni mwishoni mwa hii simulizi. Na shangaa mtu anasema, mbona li story refu jamani linachosha. Wewe naona hujafika hata dakika ya 10, umeishia dakika ya kwanza tu ukaamua kuandika story ndefu inachosha. Tuliofika hapa hongereni sana, tuwazidi kujifunza mambo mazuri. Tupo mwishoni sana mwa hii simulizi, ndio maana unaona mambo yanafunguka tu. Tukutane sehemu inayofuata kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, and God with you till we meet again. Bye bye.